I went to Mbaruku area in Nakuru County this week to bring you a heart-wrenching story of a woman whose deteriorating health condition has caused her to become bedridden. And as she counts each day she is alive, poverty continues to fade her chances of seeing another day. Inside this house lies a helpless woman. 40-year-old Sarah Nyawira suffers from kidney failure despite having undergone a transplant in India 2 years ago. Sarah's condition continues to deteriorate. She urgently needs another transplant, but cannot afford it. Meet Sarah Nyawira Kimani, a mother of two children and a wife, donning her white shirt, perhaps to identify her condition. She sits on her couch where she spends most of her days. Her mother, children and neighbors surround her, a scenario she has become fond of.
Well, kidneys fail as a consequence of either a rapid decline in the kidney function or a slow decline in that kidney function. If it's a rapid decline, then we call that acute kidney injury, or in adults, acute kidney failure. And that occurs from a number of reasons. The most common reason is usually severe infection or severe dehydration, or occasionally use of wrong medications that can injure the kidney. Most of these cases, they end up with patients not passing urine, and then the patients are very sick in hospital, and these patients usually require replacement of their kidney function, either usually by dialysis. And a big majority of these patients, around 90%, if they survive the illness that is causing that kidney problem, then the kidneys also survive, and therefore usually they stop having dialysis.
2010 nilianza kusikia mwili baridi baridi, nikadhania ni malaria. Pale nilikuwa ninakaa nikakimbia hospitali, a private hospital, nikaenda nikatreatiwa, haikuwa malaria. That time nilikuwa nakaa White House hapa tu Nakuru. Alafu then after that nilipokaa for 2 weeks nikasikia mwili hauja change, nikarudi tena hospitali, the same same hospital, wakaniambia signs za malaria na typhoid huwa zinaenda the same, so nikaongezewa medicine. Nilipoongezewa hizo mandawa nikaendelea na kukunywa, bado mwili haukubadilika, nikaendelea nikiwa worse. Nikaenda tena nikabadilisha hospitali, nikaenda another hospital. So nilipobadilisha hospitali wakasema maybe niko na infection kwa mwili. Sasa nikaanza kupewa dawa zingine. Alafu sasa nikaanza kufura mwili. So nilipofura mwili ndio sasa familia ikachukua hatua, wakasema tuende ina government hospital, ndio tukaenda PGH Nakuru. Nikaanza kutreatiwa, nikaenda ward. Nilipoenda ward nikakaa huko for 2 weeks, hawakujua ni nini inanisumbua. But that time walikuja wakajua niko na pressure. So nilikuwa ninatreatiwa pressure, but mwili bado unafura na hakuna any changes. Ilifika mahali mpaka ninashindwa na kutembea. Lakini hivyo hivyo nikapewa ruhusa, nikaenda nyumbani, nikakaa for 2 weeks, for 2 days. Nikazidiwa. Nikachukuliwa haraka haraka, nikapelekwa hospitali.
This is when the red flag was raised and her family started becoming worried, wondering what was ailing her that was so severe that no amount of drugs or opinions from different doctors could make her better.
Ndio my brother in law akataka kujua ni nini inaendelea na nini imesababisha hii yote itokezee. So tulikuwa tuna communicate na at that time alikuwa US. Walikuwa na communicate na bwana yangu. Ndio sasa wakakuja wakajua, akasema niende nipimwe, niende lab. Nilipoenda lab ndio kukajulikana niko na problem ya kidney. Ndio hapo hapo wakaharakisha, ndio nikapelekwa Aga Khan mbio mbio.
The symptoms of kidney failure are vague, and they usually include lack of appetite, vomiting, not sleeping well, having your legs swollen, your face swelling, not being able to breathe. And sometimes these symptoms can be confused with other diseases. And therefore, rather than those medications used to treat those diseases causing the kidney problem, most of the time it's just not being diagnosed early enough. Having said that, also the kidney failure symptoms, unfortunately, they come very late, when most of the time the kidney function is almost to zero. And therefore it becomes too late to try and treat the kidney itself. You just have to replace the function of that kidney.
However, it was now too late. Sarah's condition had become worse. Months of misdiagnosis and wrong medication had taken a toll on her kidneys.
Kila kitu kilikuwa kinatoka ni damu. Nikienda choo nilikuwa ninahara damu, kutapika nilikuwa ninatapika damu. Ndio sasa daktari akasema kuja niweke catheter nianze dialysis.
Sarah later developed lupus and was put on medication. Doctors also warned her that her chances of getting cancer were very high.
Zote zilikuja zikawa sawa, lakini niliwekwa dosi 6 za kansa na sikushikwa na kansa. So niliendelea mimi na dialysis, nikaendelea nikiwa very weak. At that time tulikuwa tunaenda dialysis Aga Khan, pesa zikakuja zikaisha, tukabadilisha hospitali, tukaanza kwenda Coptic. Coptic nilienda. So at that time nilikuwa nimeacha, niko Nairobi, nimeacha watoto wangu nyumbani peke yao. Tulitafuta tu mtu akae na watoto wetu nyumbani. So tulikuwa tumeenda na bwana yangu, ndiye alikuwa ananiangalia, ndiye alikuwa ananiketisha. Ilifika mahali pesa ikakosekana kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tulikuwa saa ingine ninaenda dialysis, tukipata pesa tunaenda dialysis, saa ingine tukikosa hivyo hivyo.
Staying away from her children put a strain on Sarah, and so she went back to Nakuru, where she continued with dialysis.
Ilifika mahali nikazidiwa na mwili, mwili ikaleta shinda kabisa. Ikawa hakuna kitu ninaweza nikiwa PGH ni dialysis. Kutembea ikawa ni problem. Nikawa ninaenda na wheelchair. Mzee alikuwa na kazi ngumu sana kwa sababu alikuwa na tunakuja na yeye, anaenda anachukua wheelchair, ananibeba na wheelchair, ananipeleka kwa mashine.
First, mama akigonjeka, watu kila mtu anakuwa low, alafu hakuna mwenye anaweza kufanya kitu. Alafu akiwa mgonjwa hapa amekaa chini, huwa dadi akiwa sema ameenda hiyo kibarua hapati nini good time, alafu anashinda akiwa na stress. Nasikianga vibaya, hata kuna siku aligonjekanga hapo kwa kiti akazidiwa. Sometimes namfikiria, namwambianga sana sana.
Life became unbearable for Sarah's family. They couldn't afford to take care of her anymore. She was bedridden and helpless, and that's when her family and friends decided to do a harambee and take her to India for a kidney transplant.
Ilifika mahali brother yangu sasa alikuwa amejitolea hata nipea ni figo yake. Na tukiwa huko India kuna maswali tulikuwa tunaulizwa, na akawa anaulizwa maswali akawa anakuwa discouraged, anaambiwa asinipee figo kule India. Lakini yeye akasema hapana, lazima atapea sister yake figo.
The preparation for a donor is extensive to ensure that, one, they don't die, and two, they don't suffer kidney problems afterwards, and three, they don't suffer anything else. Kidney donation is one of the is actually the only situation in medicine where we harm somebody without them benefiting anything.